Hatuna haja ya kukuhubiria hapa kwamba tukifuata maelekezo haya yanayozungumzwa hapa, uwe na hakika kwamba utakula chakula kizuri.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripota wako ni mimi Malongo Mbeho. Ni ripoti kutokea Wizara ya Kilimo, sekta ndogo ya pamba. Pamba ni miongoni mwa mazao ya kimkakati Tanzania katika kuhakikisha kwamba zao la pamba linalimwa kwa kufuata sheria ambazo ni kanuni 10 za kilimo cha pamba. Wizara ya Kilimo imeamua kumpatia ubalozi aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri, na akiwa katika nafasi ya ukuu wa mkoa alikuwa ni miongoni mwa wakuu wa mikoa ambao walisimamia vizuri zao la pamba.
Huwezi ukazungumza habari ya kuleta mapinduzi ya viwanda kama huna malighafi. Na pamba tunayozungumzia hapa ni malighafi. Tunamshukuru sana Mungu kwamba ametupa uhai na anatupa serikali sasa ambayo inajielekeza kwa wananchi ili tuweze kutoka katika hali hiyo tulizungumza. Mapinduzi yaliyotokea Argentina, yaliyotokea Ulaya, yaliyotokea Marekani yalijikita kwanza katika mapinduzi ya kilimo, ndipo wakazalisha malighafi. Asante Mungu, tunapozungumza hapa, pamba ndio kilikuwa ni chanzo cha mapinduzi haya. Ukisoma historia utaona kwamba ni pamba, pamba ndio ikazalisha nguo na vitu vingine. Na leo tunakuja hapa tunazungumza habari ya uchumi kupitia pamba. Pamba ilikuja kwetu mheshimiwa, imeanzia kule pwani, imeanzia Zanzibar huko Bagamoyo, Rufiji, ukiangalia imekuja Morogoro, ikatoka ikaenda Shinyanga, imetoka imekuja Mwanza, na sasa tunapozungumza tunalima katika mikoa mingi sana ya Tanzania. Mingine imetajwa hapo. Wale wenzangu ambao walipita waliotangulia kuzungumza jambo hili wamelieleza, na kwa hiyo kunirahisishia kazi yangu. Mimi niseme tu neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo, hata kwa utambuzi huu ambao umezungumzwa na DG wa pamba. Mimi napenda kukushukuru Mheshimiwa Waziri na kuishukuru serikali, maanake katika maisha yetu haya watu wanaweza tambua jambo hilo, lakini nyinyi mmeliona na washukuruni sana, na mimi nalipokea kwa moyo mkunjufu. Kama kazi inaua, safari nitaota kibiongo kwa kazi hii ambayo imetolewa hapa. Na zao hili tunalolizungumzia Mheshimiwa Waziri ni zao ambalo limekuwa na heshima kubwa sana katika taifa letu. Wakati fulani pamba imeongoza katika kutuingizia fedha za kigeni. Wananchi mliokaa mbele yangu leo hapa, hatuna haja ya kukuhubiria hapa kwamba tukifuata maelekezo haya yanayozungumzwa hapa, uwe na hakika kwamba utakula chakula kizuri, uwe na hakika kwamba utavaa vizuri wewe na watoto wako na familia yako, uwe na hakika kwamba utanunua misumari ya bati, uwe na hakika kwamba utafika mahali utanunua sementi, uwe na hakika kwamba utanunua kila kitu kinachohitajika katika familia yako. Wananchi mnaonisikiliza hapa, uruhusiwi ukachukua wewe pamba ukachanganya na bamia na viazi vitamu na mhogo humo humo. Uruhusiwi. Unasema uruhusiwi. Ukienda pale, kama unataka kulima mhogo, lima pembeni, lakini hapa katikati lima pamba yako. Hili jambo hili tumekubaliana tutatumia lugha nyepesi kabisa mheshimiwa. Najua kichwa chako kimejaa mambo mengi. Huyu ni profesa, amekwenda chuo kikuu, amesoma mpaka vitabu vikasema shikamo, vitabu vikasema shikamo. Watu kama hao waliokaa hapa, waliokuja kufanya presentation hapa, wakiwapata wanawatumia kama shoka. Unajua hapa sasa hii tumepata fursa. Tumsaidie waziri wetu, tumsaidie rais wetu, tumsaidie kuondoka hapa tulipo, twende hatua kubwa zaidi ya kilimo. Na hili jambo wananchi, ni jambo la kuelewana tu hili. Pamba imepambwa kama bibi harusi mheshimiwa. Kama una pressure hivi na umezingatia kanuni zote hizi, unafika mahali una kisukari hivi, tembea katika shamba lako la pamba wakati imeshazaa, utaona maua yamekaa vizuri kama hayo ambao wamekuwekea wanasimiyu hapo mbele ya mimi. Unafurahi. Unaweza ukasema mimi sasa nabadilisha miondoko. Ukiulizwa unaringa nini, unasema angalia shamba langu la pamba. Angalia shamba langu. Na mke wako naye analinga. Tena mama akienda kule havai tena kanga zile za kufunga hapa, anafunga zile za hapa pembeni. Akiulizwa mama unajidai nini, anasema pamba. Hebu angalia kama pamba yetu inavyoendelea kule shambani. Anaweka zake hapa. Anajidai. Na hapa duniani hapa mzee Mnawi alituambia kama una mjomba jijombeze. Kama watu hawakusifu wewe unasema mimi na mke mzuri na watoto wazuri na shamba zuri la pamba.
Kwa hiyo unataka sasa nenda kaangalia. Akiangalia kweli kuna uhalisia na hicho tunachozungumza hapa. Pamba. Hebu sema pamba. Pamba hii tunazungumza hapa wazee, imewahi kufika mahali ukimuuliza mtu ulinunua ni lini ng'ombe, anaambia wakati wa pamba. Ulijenga lini hii nyumba yako? Wakati wa pamba. Lini ulinunua hii pikipiki yako? Wakati wa pamba. Pamba inageuka inakuwa mkombozi. Ndicho tunachokutafuta. Mheshimiwa, tunakuja na pendekezo kwako kuona jinsi ambavyo wakulima hawa tutawasaidia. Kuna wakati tumefika mahali mimi nitaka kushikwa na ugonjwa wa moyo, anakumbuka Mtunga, anakumbuka pamba imekaa imepanda hapo, imejaa kila mahali, na nje imerundikwa pale, mvua zinanyesha, unasema mama ya. Na ikikaa siku tatu tu hivi imekuwa mbolea. Na hakuna kitu kinachomuudhi mkulima, acha habari ya bei, kama kuona ametumia nguvu yake yote hiyo na ile pamba pale imeoza, hakuna kitu tena. Inawaudhi, hujapata kuona. Anafika mahali ukimweleza habari ya pamba hataki kusikia, anakosa job satisfaction, yaani kwamba mimi nimelima pamba yangu hapa, kwa sababu yule mnunuzi wa pamba atalipa ile tu ambaye alikwenda nayo kwenye jina, hii nyingine alipi. Katika hili ushauri wetu ni pamoja na kuona, kwa sababu hii kitimtimu kinachokwenda, Mheshimiwa Waziri, uwe na hakika kwamba hii habari itakuwa, hebu semeni itakuwa, na kwa kuzingatia na kwa ushirikiano tutakaopewa na wizara na wadau mbalimbali kama nitavyoeleza, uwe na hakika tutatoboa. Yaani hii kitu hii tukisimama nao vizuri, tunasukuma kama vile unasukuma mlevi, alafu inakwenda. Lakini lazima tufike mahali tujue tunafanya fanyaje. Mnisikize vizuri wananchi, tunachowaomba hapa, wakati unapojiandaa kwa ajili ya kulima pamba yako, wakati unapojiandaa kwa ajili ya kuivuna, hakikisha kwamba umefanya maandalizi ya kutosha. Kwanza nyumba au store ambayo utaweka hiyo pamba yako. Andaa maturubai. Wakati mwingine mkulima anakuwa na pamba nyingi amezalisha, imebaki kule shambani, anatakiwa afunike mvua ikinyesha isije kaharibu. Palipita kizungumkuti hapa, Mheshimiwa Waziri, watu wanafika mahali wanasema liwalo na liwe, anachukua udongo anaweka ndani, anachukua magunzi anaweka ndani, anamaliza anachukua mchanga anaweka, kisa na mkasa, anataka kuongeza kilogramu. Inakwenda kule kwa mnunuzi. Ikienda kule kwa mnunuzi, mnunuzi ikienda ikikata zile kamba na yale mamikanda yaliyoko katika mashine pale, yeye anaihesabu kwamba ni sehemu ya gharama za uzalishaji, na mtu wa kumrundikia hiyo gharama ni mkulima. Mnisikize vizuri wananchi, sisi hapa tukizalisha pamba hapa ikawa nzuri yenye ubora mzuri hapa, uone hakika watu wengine watu wanaambia kaa chini mpaka tununue pamba yote ya Simiyu. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.